Yes bana, karibu sana katika Fim Online, na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Cha kufanya wewe ni kusalia hapa Fim Online, lakini pia bonyeza alama nyekundu, bonyeza alama ya kengele na subscribe ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara kabisa kutoka hapa Fim Online. Lakini kikubwa ambacho tumekuletea ni kuhusu msanii mkubwa wa Kitanzania anaitwa Diamond Platnumz Simba all the way kutoka hapa Tanzania, mitaa ya Tandale, mbuga za Tandale. Namzungumzia Sheikh Mansour, tajiri na mwanamuziki, songwriter, dancers wa hapa Tanzania chini ya record label ya WCB. Sasa issue ambayo tumekuletea hapa ni kuhusu Diamond Platnumz na maendeleo. Mimi nazungumzia progress na changes ambazo amekuwa anazifanya. Lakini pia Diamond Platnumz amezidi kuwa msanii ambaye pia ni mfanyabiashara. Amezungumzia issue ya mjengo wake mkubwa pale visiwani Zanzibar na hoteli ambazo anazimiliki. Lakini pia kwa mujibu wa The African Chart amemtaja Diamond Platnumz kama msanii ambaye mwenye vyanzo vingi vya kibiashara. Lakini kwa mwaka 2024 alifanya makubwa na tumeingia mwaka 2025 akiwa ametangaza biashara yake mpya ambayo ni exclusive kabisa. Ukipitia pale kwenye story yake utaona kwamba ametangaza mabasi ambayo yatakuwa yanasafiri kwenda mikoani. Diamond Platnumz katika biashara mpya, na alizungumza kwamba yeye ana ndoto za kuja kuwa mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa. Huyo ni Diamond Platnumz, na watu wakambeza wakashangaa kwamba how come Diamond Platnumz mwanamuziki kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, yani kufikia level za kina Dangote. Ni maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz na amehitaji kulifanya hili. Sasa kwa mwaka 2025 tumeona vitendo. Ukiachana maneno ambayo alizungumza Diamond Platnumz, mwaka huu amekuja na vitendo na biashara hii ambayo ameitangaza bwana Diamond ni kuhusu magari ya mikoani. Nazungumzia mabasi ambayo atafanya trip zake kutoka Dar es Salaam, Kigoma, Morogoro na kwenda mikoani Mtwara, Arusha. So Diamond Platnumz design kama ameingia katika biashara mpya ambayo wengi wameona kwamba kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz anazidi kuwa mfanyabiashara na mjasiriamali ambaye anahitaji kufanikiwa zaidi. Ni issue ambayo wengi na maexpert wa pale mtandaoni especially Instagram wakimpongeza. Tumeona kwamba kina Mwijaku na kina Baba Levo ambao ni watu ambao wanahusika katika namna moja ama nyingine kusupport zile biashara ama kumtangazia. Hao ni ma brand ambassador na ma influencers wakubwa wakiwa wameweza kuposti magari ama mabasi Diamond Platnumz kumsupport katika biashara yake mpya msanii huyu nguri na mashuhuri kutoka hapa Tanzania anaitwa Diamond Platnumz. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba umeonaje kuhusu biashara mpya ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitangaza, na je kwamba Diamond Platnumz watu watampokea katika namna gani? So guys, niambie hapo chini, lakini pia sawia hapa Fim Online kwa habari zaidi.